Walipa ushuru nchini wameonya dhidi ya gharama ya maisha kupanda hata zaidi kufuatia bei ya juu ya mafuta. Wakizungumza na wanahabari jijini Nairobi, wamewaonya wahudumu wa matatu kutotumia hali hiyo kuwakandamiza Wakenya kwa kuwatoza nauli ya juu. Haya yanajiri huku kukiwa na hofu ya maandamano dhidi ya bei ya mafuta siku ya Jumanne. Mary Kyalo na taarifa hiyo.
Maandamano ya kupinga bei ghali ya mafuta nchini yanapotarajiwa kuandaliwa siku ya Jumanne, Muungano wa Kitaifa wa Walipa Ushuru umejitokeza kimasomaso na kuonya wanaotumia swala hili la bei ya mafuta kuwakandamiza Wakenya kwa kuongeza bei ya bidhaa za kimsingi. Katika taarifa yake kwa vyombo vya habari, muungano huo umeonya kuwa baadhi ya wahudumu wa matatu wanatumia hali hiyo kuwatoza nauli ya juu Wakenya ambao tayari wanakabiliana na gharama kubwa ya maisha.
And we are calling Matatu Owners Association and other relevant associations, what is this association dealing with the trucks also to observe, they will make extra revenue fare of 3,613. This is uncalled for, and we should not continue to really rob Kenyans broad daylight. So we are calling all the associations to observe this despite the economic challenges that comes with the fuel shocks.
Aidha, wamewataka wadau mbalimbali kubuni sera madhubuti zitakazohakikisha kuwa Wakenya haswa wa mapato ya chini hawataathirika na kupanda kwa bei ya mafuta.
The time that this increase in fuel prices does not really commensurate to the salaries increment, you know what we are all Kenyans are going through, would encourage the government to really consider having a policy that will allow the public service and even private sectors or the PBOs to encourage working from home. As you can see, I've implemented this as a strategy so that instead of spending the ones who are using public transport 300 per day, and you see that comes to around over 6,000 per month, which is not planned prior. So this is something that needs to be adopted.
Haya yanajiri huku baadhi ya viongozi wa muungano wa upinzani wakitishia kuandaa maandamano kote nchini ili kushinikiza serikali kupunguza asilimia 8 iliyosalia kwa VAT ya mafuta.
Tuna demonstrate kwa kuhamasisha wananchi wajiandikishe tujikomboe. Ni demonstrations yetu ni kujikomboa, ukombozi, ili tuwe na nia. Nia yetu ni gani? Ni kujikomboa kutoka kwa ile minyororo ambayo tumewekwa. Ujuzi tuliona mafuta imeenda, sasa kila kitu imekuwa bei ya juu sana.
Hata hivyo, viongozi wa kidini wameibua hofu kuhusu kuandaliwa kwa maandamano hayo, wakionya viongozi wa upinzani kuwa maandamano hayo yatapandisha joto la kisiasa na yanaweza kusababisha maafa nchini.
Let us sit down and talk and see how are we going to subsidize this so that we can be able to raise our country economically, not just to go on the road on demonstrating. Demonstration always brings people lose their lives, destroy people's properties, and end up now making the economy to be worse than it has been.
Mary Kyalo, Undugu.